Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mchezo ambao kwa sasa unasubiriwa na wadau wengi wa soka ni mchezo ambao utaikutanisha timu ya soka ya Simba siku ya leo dhidi ya timu ya Al Hilal kutokea nchini Sudani, ikiwa ni mechi ya ufunguzi ya mashindano ya Simba Cup, ambapo mashindano ya Simba Super Cup yameweza kuanzishwa na klabu ya soka ya Simba inayoshiriki ligi kuu nchini Tanzania, na imekuwa timu ya kwanza kwa bara la Afrika kuanzisha mashindano yake mwenyewe. Bwana, kama ulikubali timu ya soka ya Simba na unaamini siku ya leo mnyama Simba ataunguruma, atashinda katika dimba la Mkapa dhidi ya Al Hilal, hebu gonga like hapo chini ili tuende sawa. Ifahamike kikosi cha wekundu wa Msimbazi siku ya leo tunaona kitakuwa kikicheza mchezo wao wa kwanza chini ya kocha anayefahamika kwa jina la Didier Gomes Da Rosa, ambapo kocha huyu ni raia wa Ufaransa, ameweza kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi na ana hata siku 5, lakini tunaona anakutana na mchezo mgumu dhidi ya Al Hilal kutokea nchini Sudani. Hawa ni mabingwa katika nchi ya Sudan na wameweza kukutana na mabingwa wa Simba Sports Club, na tumeweza kuona kikosi chao kiliweza kuwasili siku ya jana na kufanya mazoezi katika uwanja wa Dar es Salaam pale uwanja wa Mkapa. Vile vile Simba nao waliweza kufanya mazoezi yao katika dimba la Bunju Complex kwa ajili ya kujipanga na mashindano haya ya Simba Super Cup, ambapo ifahamike siku ya leo tutakwenda kukuletea kikosi cha kwanza cha Simba ambacho kitacheza mchezo dhidi ya Al Hilal kutokea katika nchi ya Sudani, ambapo kikosi hiki huenda kikawa ni kikosi tishio sana, kwa sababu ukiangalia Simba wana moto, Simba wanamzuka, Simba wanatamani kumla mtu yoyote ule atakayepita mbele yao, ambapo golini atasimama Beno Kakolanya. Beno Kakolanya ndiye atasimama katika miamba ile miwili kuhakikisha kwamba hamna mtu yoyote ule wa Al Hilal anashinda, kwa sababu ukiangalia golikipa namba 1 Aishi Salum Manula yupo na timu ya taifa ya Tanzania, lakini namba 2 atasimama David Kameta Duchu. Huyu ni moja kati ya mafubeki ambao tunaona waliweza kuonyesha kiwango safi katika mashindano yale ya Mapinduzi Cup, na tunaamini mwalimu Didier Gomes atamwamini katika fullback namba 2, kwa sababu ubavu wake mwingine Shomari Kapombe yupo na timu ya taifa ya Tanzania. Lakini namba 3 atasimama Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe Jeyara. Namba 4 atasimama Joash Onyango Stopa. Namba 5 atasimama Pascal Sejiwawa Sultan. Na namba 6 atasimama Tadeo Lwanga, moja ya viungo machachari sana. Tunaona kiungo huyu ndiye ni mkabaji kwa sasa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kwa sababu ukiangalia Jonas Gerard Mkude hayupo, ameweza kupewa likizo fupi na kikosi cha wekundu wa Msimbazi, japokuwa ameweza kurejeshwa kikosini, basi bado hatujamshuhudia akifanya mazoezi na wachezaji wenzake, na tunaona wachezaji wengine wapo, lakini kwa upande wa namba 6 atasimama Tadeo Lwanga na namba 8 atasimama Larry Kamuchacha Bwalya, moja ya midfield ambao wanachezesha mpira sana wenye laiza aina yake. Lakini siku ya leo namba 7 atasimama Francis Kahata, ni moja ya wachezaji ambao mwalimu Didier Gomes ameweza kumsifia akiwa mazoezini kwamba ameweza kumkosha na kuonyesha kiwango safi. Basi namba 7 atasimama Francis Kahata. Namba 10 ni team captain Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka atasimama mechi kuu namba 10 na kama yeye ndio team captain. Na namba 11 atasimama mchezaji mpya kutokea katika nchi ya Zimbabwe Perfect Chikwende. Kwa hiyo Chikwende atasimama namba 11 na namba 9 atasimama Buffalo Striker Meddie Kagere MK14, moja ya mastrika ambao wana njaa sana, yeye atasimama namba 9. Ni moja ya mastrika ambao wameweza kuonyesha kiwango safi na kumfurahisha mwalimu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Didier Gomes. Kwa hiyo yeye atasimama namba 9 na mwalimu ameweza kumsifia kutokana na uwezo aliouonyesha. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club dhidi ya Al Hilal kutokea kule Sudani. Lakini kwa upande mwingine wachezaji wa akiba kutakuwa na Bernard Morrison BM3, kutakuwa na Ibrahim Ajibu, Gadiel Michael, kutakuwa na Chris Kope Mugalu, kutakuwa na mchezaji anayefahamika kwa jina Kennedy Juma, bila kumsahau Mzamiru Yasini. Ni moja ya sababu ambazo hizo zitakuwepo katika benchi la Simba Sports Club. Lakini kikosi cha kwanza ndio hivyo kama tulivyokuambia, goli ni Beno Kakolanya, 2 David Kameta Duchu, 3 Mohamed Hussein, 4 Joash Onyango, 5 Pascal Wawa, 6 Tadeo, 7 Francis Kahata, 8 Larry Bwalya, 9 Kagere, 10 Chama, 11 Perfect Chikwende. Hicho ndicho kikosi cha kwanza ambacho huenda kikafanya mabalaa siku ya leo katika dimba la Mkapa, kwa sababu watu wengi watamani kushuhudia kikosi hiko chini ya mwalimu Didier Gomes haswa ni nini watakifanya, kwa sababu ukiangalia Simba wanajiandaa kwa mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika, lakini usahau lengo lao mama ni kuchukua ligi kuu Tanzania bara na kombe la Azam Federation Cup. Tuambie kwa upande wako unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi? Asante, bye bye.